Kevi. Oa, Kevo. Mambo ya ajabu bwana wewe.
Eh, vipi?
Wewe mimi muda wote nakuita kule na kwa kama nauza dawa za sumu ya panya, mende, kunguni, harara na nini, ndo maana yake nini?
Hamna, mimi nawahi basi. Ah, nipange basi, sishanipata.
Bwana wewe, mimi kitu ulichokifanya sijakipenda. Haki ya Mungu nakwambia sijakipenda. We mwanangu ujue. Kwa nini unifanyie vitu kama vile?
Vitu gani?
Wewe hujui ulichokifanya hapa juzi?
Kitu gani niambie basi, ongea ongea kitu basi.
Wewe kwa nini umeenda gesti alafu ulipofika gesti kwenye lile daftari ukaandika jina langu mimi?
Una ubaya gani?
Wewe ba uone hapa.
We hapo kuna ubaya gani sasa ndugu yangu?
Kwa nini ufike gesti alafu kwenye kitabu umeandika jina langu mimi, mbaya zaidi umeandika na namba yangu ya simu? Kevi. Kevi, nisikilize ndugu yangu. Yote 9 10 sawa, umeandika jina langu kwenye kile kitabu na namba yangu ya simu. TV umepeleka wapi TV ya gesti? Eh?
Anayo kumbe jewe miausho. Kumbe hivyo tu ndo unapoongelea wewe. Haya poa, wewe kwako si una TV?
Nayo.
Eh, wewe unapenda mimi kila siku nije kwako kuangalia TV? Na mimi nimejiongeza, nimevuta TV nimeweka mtaani. Sasa unataka nini? Wewe mwanangu, familia nimekuandika Joseph.
Mimi nimeilipa ujue. Nimeilipa, nataka hela yangu.
Eh, wewe mwanangu bwana familia.
Ah, sawa sawa sawa, TV sawa kwangu mimi nayo.
Nini? Ehe.
Wewe hauna, umeenda kuchukua kule, umefanya mimi nimelipa hela na alemavi.
Ehe. Aha.
Kevi. Kevi, nipe hela.
Ah, vijijini fursa ipo, lakini sasa kwenda
Sawa, sawa. Mimi mbona nishafika eneo la tukio? Sasa kwani mimi mtoto mdogo bwana, wewe umeniambia nikifika hapa kuna geti jeusi. Eh, ndiyo geti jeusi nimeliona. Alafu kuna bibi wawili. Kwamba mbibi mmoja mrefu mwingine mfupi. Basi sawa, mimi nishafika hapa. Haina noma.
wewe tutakufumua kizazi wewe ujue wewe.
Oya oya. Bibi wako wapi?
Wewe tutakufumua kizazi wewe.
Maelekezo.
Bibi wako wapi?
Yaani mimi nimeambia geti.
Nani bibi?
Eh?
Nani bibi?
Sasa sikia, mpe taarifa aliyekupa maelekezo kwamba nimekutana na mabibi wameniteka, wamenibaka.
Maelekezo.
Wamekubaka.
Yaani maelekezo.
Yaani mabibi leo wanakubaka.
Umesikia maelekezo wanakubaka.
Konki sana mtu. Oi.
Wewe inakuwaje?
Kama kaa unyama.
Kama kaa. Nyama.
Oa sasa sikia sasa chapuchapu.
Ukale sasa. Eh.
Hapa kuna duni nimemsikilizisha pale, nimwambia nisikilizie na kuja dakika kadhaa. Wewe mwenyewe unaelewa ndugu yangu.
Yaani kuna dumi msikilizisha ni nini dakika kadhaa ndo nini?
Ehe, hapo sasa ndo tunaenda kwenye point. Mimi nataka nimtongoze, nimweze nimchukue, sema nimekuja kukuchukua mwanangu, ukanipigie swaga pale, si unajua chapo wewe mwenyewe si unamalizaga mikwaju kama ile.
Yaani mimi niende nikakutongozee.
Eh, ndo nimemsikilizisha pale. Wewe si unanielewa mimi bla bla nini sijui hivi.
Huo mwanamke yupoje? Ana akili kwanza? Asije akawa mwenda azimu, kwa sababu mtu anakaa kabisa anakusikiliza mtu mfupi kama wewe, afu eti amesimama pale muda wote anakusikilizia mtu mfupi kama wewe uje kwangu mimi kupata msaada. Sasa sikiliza. We nenda pale mwambie, sikiliza we dada, mimi nimekupenda na nimekuelewa.
Ah ah.
Na mataila wanaelewana.
Here. Yes, teacher.
You see here?
Yes, teacher.
Yeah. Back to the point. Agamungu in Zanzibar in very culture, you see kunguru. Hey, kunguru, I give me big stay, hakuna malala as a disconnect. Koma sava.
Okay.
You see?
You see, teacher.
Yeah.
You see, teacher.
Right here.
Right.
What is it?
We day of pedestrian since to one Tanzania and the Iran, Man City and Rice Arsenal.
Yeah. Yeah. No, oh, no, no, Jaiwa. No, Jaiwa.
Jaiva.
As I miss rubber, rubber, you miss Mbozo, and we very diamond.
Ah, okay, okay, okay.
Yeah, no Jaiwa.
You understand that if you are of the animation content is a perfect always the day I can be everything to Panasonic.
Good! Good! Good!
Good teacher.
That is the Zuchu point. You see?
Okay.
Yeah, good.
Which point?
Take to the point.
Okay, you see teacher, Mwakinyo. Mwakinyo with the Rwanda.
Sasa hapo turudi kwenye Kiswahili. Hapo ushanielewa lakini.
Eh, mimi hapa nimekuelewa teacher.
Unafaulu.
Yaani hapo uliponiambia nijaze vitu vyote la jaiva jaiva hizi kina nani niachane nazo.
Yaani wewe zingatia unafaulu.
Anafaulu hapa. Basi sawa.
Zingatia.
Nafanya sasa hivi.
Haya.
Tena.
Sitaki maswali ya ovyo ovyo. Gospel Sound.